Wa mwanangu Lameki, mimi nataka nitembee zangu. Nataka niende zangu town.
Oh, unasemaje?
Mimi nataka niende zangu mjini hivi, maana kila siku tunakaa ndani tu.
Poa, wewe nenda tu mwanangu, mimi nipo zangu hapa nimetulia mwanangu, nimechoka hatari yani. Unajua makazi yetu haya tunayofanya mwanangu. Ah. Poa, demu wewe nenda tena, safari njema. Oa vipi? Vipi? Mbona sikuelewi? Eh? Mbona unakuja una wasiwasi vipi? Shida nini?
Si nimekuona pale sebleni Lameki.
Hivi blaza una akili timamu kweli wewe? Unani ndo kunishtua kote huko, umeniona saa ngapi mimi nilikuwa nimelala hapa mimi? Na umekuja una wasiwasi, unakuja yani mimi nimelala zangu nimepumzika, unakuja mimi nimeshtuka nilijua labda kuna nini. Yaani una akili, yaani umeniaga kabisa unaenda mjini.
Nimekuona mimi, nimekuona, nimekuona pale Lameki.
Wewe una akili wewe, una akili. Timamu kweli yaani mimi yaani blaza nimeamini una akili wewe.
Nimekuona pale nje Lameki, nimekuona.
Umeniacha nimelala hapa hivi ndani, umeniaga kabisa unaenda mjini.
Ndugu yangu mimi nimekuona kabisa pale wewe unauawa, unafakatuka pale kwenye kochi.
Oh. Hebu twende, twende. Wewe una akili, twende ukanione. Twende, twende, twende ukanionyeshe. Na kama hamna mimi naweza kuzaba hata makofi. Twende.
Nimekuona pale kabisa.
Tumia akili basi. Umeniona wapi mimi nilikuwa umeniacha kabisa. Naenda kulala. Umeniacha nimelala na tena unasema umeniona. Hivi una akili timamu kweli? Au siku hizi umeshaanza kuvuta hata na mabani? Huyu blaza huyu.
Lakini mimi nakwambia ulikuwa pale, hakika mimi nakwambia mimi nimekuona pale.
Na kushangaza. Umeniacha nimelala huko. Tena unaniambia nilikuwa pale. Mimi pale nimeenda saa ngapi?
Ah, sawa.
Au siku hizi unahisi na mimi nimekuwa mchanga? Ah, unazingua bana. Ah. Kwanza ulishanichosha bana.
Poa basi.
Mimi nimelala. Yaani wewe.
Hii imewezekanaje? Mimi nimemuona hapa sasa hivi na mtu alikuwa anauawa. Ngoja kwanza nigairishe kwenda kwa.
Ajabu! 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 Mambo gani mnafanya? Ajabu! Lamek! Shachoka maisha bwana, kama imeshindikana basi na mimi niue tu kama ameshaniua. Nimechoka kuishi bila amani, nimekosea nini mimi? Vipi mzee? Mbona poa sana unajishika tama, mambo vipi?
Ah, fresh mwanangu.
Da, nimetoka round huko hivi na njaa isielewa. Sio pia pika hapo hivi. Ya unatoa tuje tule bwana. Habari za maji. Maji ya kwa mbona kama hamna kitu? Au kujiongeza. Lete nyingi hapo tena. Wa vipi mbona kinyonge sana hapo utachangamka au hutaki nile nini? Unataka nini? Eh?
Wewe acha tu mwanangu. Yaani hapa
Ah, si bwana ndugu zangu mimi naishije kwa matukio. Yaani nimekuja huko na njaa nije nile afu naweza kuangalia unashangaa. Au unashobokea sana chakula.
wewe hujui tu kilichonikuta.
Si ndio tule bwana. Nikukuta nini bwana?
Hapa nilikuwa nimepumzika zangu, nimeota ndoto mbaya sana.
Ndio. Se, ndoto gani hiyo?
Nimeota ndoto mbaya sana.
Nimeota ndugu yangu umekufa.
Nimekufa? Wewe nimekufa mwanangu, yani kabisa mjumbe nimekufa.
Wangu nimeota ndoto mwenyewe nimeshtuka yani hapa nilipo yani mpaka sasa hivi nafikiria yani.
Asema sio kesi, unajua ukiwa kuna swala la kuota mtu kufa naomba maisha marefu. Alafu nije kwa Mungu naye.
Ah bwana, shemeji naye yuko wapi? Sasa mpika mchuzi mwenyewe, nyama ushindi nyingi afu nakataa.
Ah, ndugu yangu kama nilivyokuambia nyumbani kwangu matatizo yaliyopo ndo hayo. Pale nyumbani kwangu naona mauzauza mengi sana.
Nakuhakikishia kwa jamaa tunakwenda huko. Ah, huku uhakika, yani hapo kila kitu kinaisha. Yaani hapo wewe hesabia ni matatizo yako yote yame.
Da, yani mwanangu kama utanifanikishia hayo mambo, nitakushukuru sana mwanangu kwa sababu sio kwa mauzauza ninayoona nyumbani kwangu. Da.
Ah, kumbe kuna watu mnapitia maisha magumu eh.
Wewe acha tu mwanangu.
Kumbe kuna nyumba zingine yani mwanangu hata ukifika jioni hautamani kurudi nyumbani.
Yaani nyumbani pale pamekuwa kama vile moto, yani nyumbani hapakaliki, yani ukienda huku hivi mara vyombo vinavuta. Da, ndugu yangu.
Wewe sema usiwazi. Yaani huku tunakoenda huku naenda kumaliza kila kitu. Huyo ni hatari wewe. Eh.
Ah, hebu ngoja twende tuone itakuwaje.
Yaani geuzaga moto ukawa maji.
Da, basi huyo jamaa ni anajua. Na kuhusiana na hili swala kama moto unageuka kuwa maji, basi swala langu hili ni ndogo sana.
Nyoka pale akawa mkate. Hapo sijui alichukua manini nini alikuwa kwenye chupa kule akayageuza ikawa chai.
Ah, basi huyo jamaa ana kipaji kama cha Yesu, anakuwa jamaa ameshakuwa Yesu.
Itakuwa ngoja. Wewe twende ukaona.
Maana mwenye mambo hayo alikuwa ni Yesu peke yake, anageuza mara mawe anakuwa mikate.
Huyo atakuwa mdogo wake.
Labda huko. Sio haya mambo hayaendagi. Haya mambo hayaendagi mbali.
Eh, kweli. Sasa wewe twende ukamalize shida zako. Yaani rafiki yangu mimi nakuhakikishia. Yaani basi.
Da, mwanangu, yani mauzauza mimi nyumbani kwangu siyataki kabisa. Nataka mimi niishi kwa amani.
Odi odi mganga. Odi odi mganga.
Karibuni wateja.
Odi odi mganga.
Karibuni wateja.
Eti odi odi mganga.
Karibuni wateja.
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 Odi odi mganga.
Karibuni.
Asante, njoo njoo njoo.
Vipi, kuna shida gani?
Sasa hapo mganga, unamwona huyu? Huyu ni swaiba wangu sana. Yaani lake langu, langu lake. Yaani mimi na yeye tumetokea mbali sana yani. Sasa akaja na akanielezea ana shida. Sasa mimi nikamwambia nina mganga wangu mmoja hivi. Huyo kiboko. Sasa mimi nisiwe muongeaji sana. Mengine mengi atajielezea yeye. Ndugu yangu ongea.
Mimi nyumbani kwangu na matatizo. Na matatizo nilionayo ni marehemu baba yetu sisi alifariki, alikuwa ni mchawi. Sasa pale nyumbani mauzauza hayaishi, nyumba inakuwa chungu, yani hatulali nyumbani. Kwa hiyo nilikuwa naomba mganga, kama kuna uwezekano wa kutusaidia uweze kutusaidia kama kuna dawa.
Sasa wewe umesema kwamba babako alikuwa mchawi na akafariki au alishindwa kutoa kafara, lakini tuachane na hayo. Wewe umekuja hapa kwa nini? Mimi hapa nitakupa dawa. Hiyo dawa utaichimbia mlangoni kwenu, alafu ukifika ndani pale mezani kwenu utaikuta dawa nyingine mezani. Hiyo dawa mtapakana ndugu zenu wote, yaani utapaka ndugu zako wote, utawapaka. Ukishawapaka, mkifika huko porini, mnapokwenda kwenye safari yenu hiyo, msiongee na mtu yeyote. Mkiongea naye na msaada mimi.
Sawa mganga, si tutaenda, lakini tutajuaje sasa kama hiyo sehemu ndo kuna huo uchawi ambapo upo?
Nyinyi nendeni tu porini, mtakutana na msaada, mtapeleka mpaka sehemu hiyo. Unaona dawa, usidharau ukasema ndogo, lakini mambo yake ni makubwa. Hii hapa. Mnaweza mkaenda.
Haya, sawa.
Hivi umeona nini au umeona tu?
Umeona sasa mimi nilikuwa nakwambia hapa sasa hivi. Ndio mambo mwenyewe ndo yameanza kama hiyo, unaona hapo. Hata umetenga chakula hapo sasa hivi hakionekani. Umeona sasa hayo mambo hayo.
Ah, sio swala la kawaida kabisa hili. Yaani walichokiona hapa hapana. Hapa tuende tukaongea na familia kule nyumbani, tukaongea kabisa, tuongea na mablaza juu kabisa tunafanya hivi swala. Watoto wadogo kabisa ile kwamba kinapotea kama movie yani kinayuka kabisa.
Si unaona mimi nilikuwa nakwambia ulikuwa unanibishia bishia hapo. Kama mimi ngoja nimpigie blaza wa ajabu hapa hivi tuone haya masuala tunafanyaje.
Nafanya hivyo. Shata ukamudi kabisa. Fanya hivyo.
Eh, hello blaza wa ajabu. Kwema kabisa. Ah, huku si nyumbani sio salama kabisa. Ah, hapa nyumbani kuna vitu vinavyoendelea. Sielewi kabisa maana kumekuwa kuna mauzauza sana hapa. Ah, acha tu. Tukakutana hapo sehemu tuonane. Ah, mwanangu safari ndefu mwanangu, nimechoka mwanangu. Alafu majamaa si tumewahi kufika hapo jamaa hata hawaonekani.
Da, na sasa tutakuwa shakaribia, lakini mama shi tumewasiliana nao msemo karibu. Au simeko na sasa labda wapigie labda tujue tunawaka nao.
Wasalia lipo, ngoja mimi niwapigie kwanza.
Karibu.
Washapokea simu. Oh. Baba za ajabu. Sasa wanangu, sisi tumekaa sana muda mrefu hata mfiki yani hapa. Ah, bali kwa mtu likubwa likubwa hapo. Eh. Ah, fresh fresh. Oh, unaona umekaribia, unasema tu hapo kona hapo. Sasa hivi natokea hapo.
Ah, basi fresh wote subiria hapa wenyewe.
Poa mwanangu, ngoja tuwasubirie tuone ili swala tunalimalizaje maana nimechoka sana.
Unasubiria hizi. Je, mimi ninachokutana nacho siogopa.
Nacheka lakini sio mazuri.
Yaani nacheka kuna time lakini unafikiria da, sasa paka sijui nife. Alafu sijui naye mzee alizinguaga nini maisha yake sasa.
Sasa mambo ya kufa usiyazungumzia, unachanganya tu.
Hatuwazi kufa. Sasa yani sio tatizo kufa.
Oh. Majamaa swala pale majamaa.
Ah, wamepita bwana.
Pita ndo wale pale wenyewe mwanangu, waite chapo.
Ola meke. Ola meke.
Oya oya oya.
Eh, tupo kwa hapo wazee.
Ah, poa, nakuja hapo sasa twende.